Oye! Sigili safi!
Utekelezaji ujenzi wa mradi wa maji cha Iboja Sigili. Maelezo ya mradi. Mradi huu unahusisha ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 100,000 kwenye mlingoti wa mita 6 pamoja na uzio wake, ujenzi wa chemba 22, ujenzi wa stoo 16 kuchotea maji, ujenzi wa nyumba ya mitambo pumps pamoja na uzio wake, uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba zaidi ya kilomita 64, ununuzi na ufungaji wa pampu inayotumia nishati ya umeme kwa maana kwamba solar panel system. Orodha ya idadi ya vijiji vinavyonufaika ni vijiji viwili, Iboja pamoja na Sigili. Mradi huu unahudumia zaidi ya wananchi 7,000. Chanzo cha fedha ni PFR. Mfumo wa utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Rasmi, umetekelezwa kwa njia ya force account kwa maana kwamba ya wataalamu wa ndani katika ofisi ya meneja RUWASA Nzega pamoja na kushirikiana na ofisi ya meneja mkoa.
Mradi huu wa WITA ambao unazindua hii leo, tumeshirikiana na wenzetu wa World Vision. Wao bajeti yao ilikuwa haitoshi kama ambavyo meneja wetu wa wilaya ameeleza, na sisi kama RUWASA ndivyo tunavyofanya hata kwenye ile miradi ambayo ipo Nzega kule ambayo itakuwa chini ya ofisi ya makamu wa rais, na wenyewe pia bajeti yao haitoshi. Kwa miradi kama hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaichukua tunafanya unakuwa mkubwa zaidi.
Msaada wa wenzetu wa RUWASA hawajachoka, mara zote tukienda kuomba BOQ wamekuwa wanatusupport, na hata tulivyopata maji WITA ambayo yanatoka kwa nguvu ya lita 15,000, zaidi ya 15,000 kwa saa, walitusapoti na tukawaambia maji ni mengi, wakasema wao wataongeza DP. Sisi tulijenga DP 4 tu, wao wamejenga DP 8.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana na zimeenda kuleta tija na mafanikio yanaonekana. Huu ni mradi wa tano, tunakamilisha Mambali, mradi wa sita kwa siku ya leo, lakini tuna miradi mingine 14 ya uzinduzi. Mpaka nikawa namwambia meneja wa RUWASA wa mkoa, sasa tukimaliza hii miradi yote, mwenge ukija watakagua na kuweka jiwe la msingi katika miradi gani? Nikaambia mkuu wa mkoa, miradi ni mingi sana. Hii 20 tukimaliza bado kuna msururu wa miradi inayotakiwa kuzinduliwa na kukabidhiwa kwa wananchi.